We. Asante DJ, asante DJ, asante DJ, asante DJ. Naomba mic, naomba mic. Mtazamaji wa TV3 Sports, kama ambavyo umeshuhudia, hii ni moja kati ya surprise ambazo tutazungumza siku ya tarehe 26. Moja, mbili, piga mpaka tuone, piga mpaka chef kidogo. Basi inatosha, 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 inatosha. Inatosha. Wewe umekuja hapa kama refa, umekuja hapa kama nani? Hebu zungumza kidogo na Watanzania na mtueleze hicho ambacho umekuja nao sasa hivi.
Mimi nimekuja hapa, tuko full package. Nimekuja kama refa, lakini nimekuja kama kocha wa huyu bondia wangu.
Wewe umekuja kama refa, alafu umekuja kama Kama kocha.
Refa. Kocha. Bondia yangu akipigwa nakaa upande wake, tunamaliza pambano.
Akipigwa na kwa upande wake. Kwa maana yake unarusha taulo wewe.
Ndio maana yake.
Okay, kabla Mike hajaenda kule, wewe kama refa tuambie siku ya tarehe 26 namna ambavyo umemwandaa bondia wako, maandalizi yalikuwaje na vitu kama hivyo. Tuambie.
Kwa kweli maandalizi yalikuwa ni makubwa sana, na tulivyokubaliana na mpinzani wake ingetokea kwenye press, lakini kwa bahati mbaya ameamua kuingia mitini, lakini ametuthibitishia kwamba tarehe 26 atakuwepo. Na tuna ngumi ambayo tunaipresent, jina lake inaitwaje?
Tarehe 20.
Oktoba tunatiki.
Oktoba?
Tunatiki. Ngumi inaitwa
Oktoba tunatiki.
Naam.
Okay, sasa naomba mpe mic tupige naye story kidogo. Naomba mic mshikie. Sawa. Karibu sana kwenye panel hii ya matangazo moja kwa moja kupitia TV3 ambayo tuko live pia kutokea hapa. Wewe una mpinzani wako ambao unaenda kucheza naye siku ya tarehe 26.
Sio mpinzani, ana jina, anaitwa Asha Boko, ameniogopa.
Asha Boko amekuogopa?
We bibi, nitakukamata.
Mtamba, tamba.
Tamba. Yaani hapa kati je bright. Lazima nikufumue.
Okay, tuambie utofauti wa Mafia Boxing Promotion kwenye kuandaa event za ngumi. Tumeweza kuona hapo nyuma mlikuwa hamjitokezi mastaa kama nyinyi kuja kuchagiza chagiza, lakini pia kutokea kama hivi ambavyo umekuja leo tunakuona. Kipi cha upekee ambacho kinafanywa na Mafia Boxing Promotion kiasi kwamba kinapelekea sasa hivi mastaa karibuni wengi kuhudhuria kwenye ngumi nyingi ukiwemo na wewe? Kipi cha tofauti ambacho Mafia amekuja nacho?
Kwanza nawashukuru sana Mafia Boxing kwa kunipa opportunity ya kwenda kupigana na yule bibi. Kingine, wewe ushawahi kuona ngumi wanapigana wanawake Tanzania? Ni wachache sana. Sasa na sisi ndo tumeingia hapo kwa sababu ya Mafia Boxing na hii knockout ya mama heavyweight champion ndo nakwenda kushinda mimi.
Okay. Knockout ya mama hawana mbambamba. Ikitokea umeshinda vizuri na sasa hivi katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, my brother Mheshimiwa Grayson Msigwa Comrade anatembea na begi lenye hela ndani. Hilo begi halina kazi nyingine yote, ni kuhakikisha tu kwamba linafanya kazi yake endapo mtu atashinda vizuri. Unaona dalili yote ya kuondoka na hela siku ya tarehe 26 kupitia knockout ya mama?
Tuje na wakala, namba za lipa simu, au tuje na benki kabisa hapo hapo kwa ajili ya kuchukua hizo hela na ku deposit.
Okay, manager, referee pamoja na kocha.
Naam.
Una neno gani la mwisho la kuambia watazamaji kuhusiana na tarehe 26, watu waje saa ngapi? Kama mtu hajakata ticket unamwambiaje pale?
Kikubwa kwamba nataka niwaambie Watanzania kwamba tarehe 26 pambano ni moja tu, knockout ya mama. Kwa hiyo popote ulipo njoo jitokeze katika viwanja vile vya Posta pale Kijitonyama, tuje kwa wingi, uje kuangalia burudani. Bwana, ngumi zinafanyaje?
Ngumi zinalevya, ngumi zinaumwa. Ukipiga ukaumia, mkonyeze refa, atakuona, ukae pembeni.
So ung'ang'anie tu, kuna maisha baada ya ngumi, si ndio?
Unakosaje kwa mfano? Ni piga nikupige, toa nibandike.
Mwambie mke wako, mwambie mume wako, kule naona kuna kizaza.
Usikose Knockout ya Mama Season 5 itakuwa live TV3 Sports kwenye kisimbuzi cha Azam channel number 416.